Kwa magamba jamani, umerudi kaka yangu, umewavua magamba mpaka umewapa mimba nakwambia. Kaja msichana hapa kitumbo bwecheche, yaani kitumbo kimejaa kama kitu gani. Kaja kamwambia mamako kwamba umempa ujauzito, unamjua mama yako, limekushika. Atakuashia moto huo, hautoweza kuuzima. Janja, wewe na maisha haya unayajua, maisha kuungaunga, unaenda kuleta kamsichana kana katumbo bwecheche. Nakwambia tena mama yako hata kama namuona mama atakavoruka jamani.
Hivi wewe nusu kaputi unaongea vitu gani? Mimi nimempa nani ujauzito? Wewe unaniona mimi naweza kumpa mtu ujauzito kweli? Mbegu zenyewe zipo. Eh? Sikiliza nikwambie cha usiku. Usije ukasikiliza maneno ya mtaani. Nikwambie tu, huyo msichana atakuwa ananitaka. Na kama mama amemsikiliza hizo ni shida zake mwenyewe. Lakini mimi nilivyo hapa, unavyoniona, mimi ni bikira, sijaguswa na mtu yoyote, wala hivyo vitendo vya kihalifu sivijui. Kabisa. Usije ukaniingiza kwenye hiyo mipango ambayo mimi sitaki kuisikia.
Janja, bikira wa wapi? Wakati najua hata ule mfanyakazi wa kule geti la tatu kule nilikukamata naye huko mgombani. Unasubutu kusema nini Janja? Janja nakwambia jiandae, jipange. Yaani hapa kitu ndindi. Kitu kimekamata. Yaani kama mnara unasoma. Kaka yangu, mamako namjua, atakukula akuache mifupa. Na ameshamwambia huyo mwanamke hataki kumuona hapa nyumbani. Hataki kumuona. Anza kumtafutia huyo mwanamke mahali pa kukaa. Kwa sababu mama atasema umeshakuwa mwanaume mtu mzima mpaka unaweza kumpa mtu mimba. Janja mimba. Yaani mimba siku moja dakika moja. Tinti. Tone moja. Nimeleta mtoto.
Alafu wewe kichwa chakavu, wacha kuniingiza katika matatizo bwana. Nimeshakwambia kile ulichokiona kule na ambacho kinaonekana sasa hivi hakina uhalisia. Nikwambie tu, mimi kakako usinione hapa. Jogoo wiki. Sasa mimi nitawezaje kumpa mtu mimba? Sikiliza nikwambie, ni bora ukamwambia mamako mapema. Mimi siko tayari kufukuzwa hapa nyumbani, sina hata mia. Akinifukuza hapa mimi naenda wapi? Alafu huyo msichana kuna kitu anachokitafuta. Yaani ananitaka kwa nguvu. Ndio nimekuwa handsome kiasi hicho mpaka aanze kunitaka kwa nguvu. Ah, siwezi kuruhusu hilo jamani. Siwezi.
Oh, Janja utakufa kiuno kimebinuka wewe, tukupige nyundo moja mpaka kilegee. Janja, Janja. Mtoto wako huyo. Wewe leta tabia za kumkana mtoto. Yule msichana sio kichaa, kavuka mijumba yote huko. Kaja hapa. Nakwambia tena, jipange kweli kweli Janja. Mimi nishakwambia. Sema nusu kaputu, nusu upara, niite chochote unachokitaka. Lakini ukweli nishatema. Kama cheche nishatema. Yule mwanamke huyo kitumbo ndindindi. Janja kidume, kidume kisicho na mia.
Alafu wewe bwana, hebu jikatae, toka. Naona leo ndo umeamua kurudi nyumbani kwako. Mwanaume anarudi nyumbani kwake baada ya kulala nje muda wote huo. Eti Lameck, ulikuwa unanitetemesha ama ndo tuseme unanifundisha adabu? Ama niko kimwanamke kenye magonjwa umekutana nacho huko? Eh? Nilijua kwamba utaenda na hautorudi kabisa. Yaani umelala nje na kurudi nyumbani kwangu umerudi. Eh? Umekumbuka nyumbani sasa. Una kazi ya kukaa hapo na kuwasema watoto. Au watoto wamepata kwa nani kama sio kwako? Baba mwenyewe unalala nje kiasi hiko.
Hivyo ndivyo ulivyofundwa kwenu. Mume wako anapokuja nyumbani amechoka, hujui hata ametoka wapi, unaanza kumpokea kwa maneno. We mwanamke ukoje? Ukoje? Ndio maana natoka huko nje nikapate hata amani ya moyo, kwa sababu ninapoingia huko nyumbani hakuna amani ya moyo ninayoipata. Zaidi sana ni maneno. Mwanamke anaongea anaongea, hata hawezi kufunga huo mdomo wake hata kidogo. Ni kuongea tu, ni mdomo mdomo. Na wewe ni mtu wa namna gani wewe? Unataka ufundishwe na nani?
Eti unifundishe. Unifundishe kitu gani? Kulala nje? Mimi na umri huu nikalale nje kama wewe? Lameck, hakuna mtu asiyekujua. Sio kufundwa wala nini. Lazima nikwambie ukweli. Kwa sababu wewe unachowasemea watoto wako ndicho unachokifanya. Umetoka wapi? Siku tatu hujalala nyumbani. Hujalala nyumbani. Unafikiri sijui kwamba una kamwanamke kako? Kale kamwanamke kako kama taifa la kesho. Kako kamepigwa ubapa kila mahali. Unafikiri sikajui?
Tatizo lako wewe mwanamke, jeuri na kuponza, jeuri na kuponza, na ndio maana umebaki hapo tu na watoto wako. Nilishakwambia kwamba mimi nataka mtoto wa kiume atakayerithi vitu vyangu, hata hivi vidogo nilivyokuwa navyo, lakini hujawahi kulifanyia kazi. Una kazi ya kupepeta mdomo tu, unapepeta mdomo kama mtu anapepeta mchele. Unataka kuleta ujinga hapa. Nisikilize nikwambie wewe Josephine, wewe hutonipigia kelele. Wewe sio mwanaume, mimi ni mwanaume. Hujanioa, nimekuoa. Kwa hiyo wacha kelele.
Yaani kiukweli Janja amenikosea sana. Unajua amekataa ujauzito. Nitamfanyia kitu ambacho atakaa asahau. Yaani nitapoteza hivyo vidude vyake. Kumuonyesha kwamba mimi ni Irene, sukari ya mtaa. Anataka kuniletea ujinga. Japo na mapepe wangu wote, lakini siwezi kutoa ujauzito. Hapa nilipo na ujauzito wangu, sisubutu hata kwenda nyumbani kwetu. Mamangu unajua ataongea kitu gani? Mamangu unajua anaongea kitu gani? Babangu kila wakati amekuwa akitutukana kila wakati kwamba anazaa watoto wa kike tu, anazaa watoto wa kike wasiokuwa na faida. Halafu ndo niende pale.
Kwa kweli sikujua kama shemeji Janja angefanya hayo yote. Hakupaswa kufanya hivyo. Mlikuwa mnapendana. Kwa nini sasa hivi anakuruka kipindi cha ujauzito? Huyu Janja akili zake ni za kitoto. Unawezaje kumkataa mtoto wako? Unajua huyu ni mjinga. Hatumii akili na hawazi vizuri. Unamkataa mtoto wako. Ni nani ambaye amemwahi kumuona akiwa anafanya hivyo? Janja yani amekosa adabu sana. Na kwa kweli ananishangaza. Anawezaje kufanya mambo kama hayo? Haya ni matukio ya kihalifu bwana. Ni upuuzi.
Nikatoa mguu wangu nikaenda kwa mama yake. Nikajua ni mama mwenye busara, tunaweza kukaa na kuzungumza. Huyo mama yake maneno anayoyatoa, sijawahi kuona mama wa ajabu kama yule. Nakwambia nilibaki nimepigwa na butwa. Ni familia aina gani? Dada yake yaani yuko kama mbabu. Yaani hicho kichwa cha mbaba, kiwiliwili cha sijui cha mtu gani. Yaani ni ule mtu ambaye unasema hata kata shingo, kata shingo. Umwekee shingo nyingine. Jamani, vituko vituko. Janja mwenyewe ana masikio utasema sijui sanamu la wapi. Nilimkubali tu basi.
Shoga yangu usitoe yote, bakisha na ya kesho. Ni kweli amekukosea, lakini ni baba wa mtoto wako. Huwezi kukataa hilo. Mimi nitamtafuta shemeji Janja niweze kuongea naye. Alichokifanya hakipaswi kuwa hivyo. Alipaswa atumie ubinadamu. Yeye tayari ni baba huyo mtoto. Anawezaje kumkataa huyo mtoto? Anatoa wapi nguvu na ujasiri? Hii ni ajabu sana. Kiukweli mimi amenishangaza. Lakini tutajua ni kitu gani cha kufanya Irene. Hautobaki namna hiyo, hautobaki peke yako. Tuko sote.
Lakini mbeba tumbo ni mimi jamani. Leslie, wewe una tumbo, mimi ndo nalo.
Hivi baba, kwa nini unapenda kugombana na mama hivyo? Kwa nini unapenda kututukana sisi kama watoto wa kike? Tambua hata sisi tunaweza kukusaidia. Na watoto wa kike wengi tu wamebadilisha majumbani kwao. Kwa nini unakuwa na mfumo dume? Baba, hata ungekuwa na huyo mtoto wa kiume, kama angekuwa mwenyewe hajitumi, angewezaje kupata pesa na kuweza kukutunza? Hata sisi pia tunaweza kukutunza. Ni wakati wa muda tu. Hatuna kazi nzuri. Baba hukutupeleka shule nzuri kwa sababu tulikuwa ni watoto wa kike. Hebu tuangalie sasa maisha yetu.
Kwa hiyo kazi za kuosha vyombo zimeisha mpaka uje ukae na mimi hapa uanze kunieleza mambo ya kipumbavu. Eti Mese, nani ambaye amekupa ujasiri wa kuja kukaa hapa na kuja kumwambia baba yako vitu vya kipumbavu? Wewe ni mtoto wa kike tu. Utaniambia kitu gani? Ninataka mwanaume ambaye atasimama na kuwafundisha njia za kuweza kupita. Wanawake mnaruka huku mnaruka huku kama kuku zisizo na mfugaji. Halafu unataka kuniambia hata mnaweza kunitunza mimi? Mnaweza kunitunza mimi? Mkanitunza wapi? Naweza kuumwa sasa hivi hata mkanibadilisha nguo. Unawezaje kufanya hivyo kwa baba yako?
Kinachoongea baba ni pesa. Unaweza kuwa na huyo mtoto wa kiume na pia akawa mjinga, akawa ni mtu asiyejitambua wala kujielewa, na utakuwa umefanya kitu gani? Unajua baba, wakati mwingine mimi unanikatisha sana tamaa. Hata nikipata pesa yangu, hata nikuona unaumwa hapo, ni mtu ambaye nisiyehangaika naye. Kwa sababu unawezaje kusema mtoto wa kike kiasi hicho? Unajua mtoto wa kike ndo dunia kwa sasa. Ukimsomesha mtoto wa kike mmoja, umesomesha kijiji cha watu 200. Baba, sijui kama unalelewa hilo. Utanielewaje babangu wakati wewe mwenyewe hujasoma? Mashikolo mageni.
Shika adabu yako wewe takataka. Shika adabu yako. Nikasomeshe mke wa mtu mimi. Nikasomeshe mtoto ambaye anakwenda huko na vijana, anahangaika hangaika na vijana. Ni pesa yangu nimekosa mahali pa kuiweka. Nimekosa mahali pa kuitumbukiza. Mese, mimi ni baba yako. Unapokuwa unaongea na mimi, chagua maneno ya kuongea. Sio unakurupuka tu na kutoa maneno ya uchafu mdomoni mwako. Nitakupiga vibao japo wewe ni mtu mzima. Huna akili, mjinga mkubwa wewe. Toka hapa, naenda kaniletee chakula.
Hakuna kilichopikwa baba, kwa sababu hukuacha pesa na hakuna mwenye pesa hapa nyumbani.